Mr. Melody,
Christizo on the beats.
nimetoka mbali far away kumtafuta nipendaye, leo nimetua kwako. Ona ndege umenivunja bawa, kwa wengine sioni, penzi lako bari imenifika kwa shingo. Nipende nikupende, penzi tuchore na jina, penzi lako nimeifika safari. Dizo piga kinanda nimsifie, alokuanda na moyo wangu, ajue kabisa yendo kibanio, na kwake sitoteleza, na nahitaji yake namba. Ooh baby, ooh baby, I love you, my baby love you. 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 Nimetoka mbali far away kumtafuta nipendaye, leo nimetua kwako. Ona ndege umenivunja bawa,
Haikuhusu, naomba simu yangu.
penzi lako bari imenifika.
Momo.
Usinitolee macho kwa mbano na mlango, naomba simu.
Nakuheshimu.
Ungekuwa unaniheshimu ungekaa na mamangu, hilo neno heshima hata kwenye mdomo wako lisije likatoka. Ongea hata siku moja. Wewe.
Ningekaa na maana mamangu kivipi?
Hapo unakaa kwa ruksa ya nani?
Haujui usika wangu.
Hey, upi huo?
Ambao tunakijua mimi na wewe ni basi.
Wewe jina lako litabaki kuwa moja. X, hauna jina lingine kwenye hili nyumba.
Ex, mimi ni baba yako.
Kwa hiyo hapo mmekaa hapo mnacheza X nyumbani kwangu. Na tena mnasema X.
Dad.
Eh? Nini?
Tatalalala tata. Tatalalala tata.
Mume wangu huyo. Naona unakoleza koleza moto.
Ni kweli kabisa nakoleza moto saa hizi.
Nimetoka huko sokoni.
Umetoka sokoni.
Nimeleta vitu tupike hapo leo, nataka tule, nataka nipike tule wewe na mwanangu.
Napika mimi, unapika wewe?
Jamani, mpishi si mimi kila siku.
Aha, maana naona mimi natengeneza mkao na niambia unataka tupike.
Nataka tupike tule.
Sawa, haina shida.
Kwanza Mary yupo?
Yaani mimi nikae nimlinde Meli wakati ulivyoondoka Meli imeondoka. Kwa hiyo mimi nimekuwa house boy wa kumlinda binti yako.
Haki ya Mungu. Nishakwambia kabisa, ukiishi humu ndani, unatakiwa ufuate taratibu na matakwa ya humu ndani.
Ah, mimi siwezi kufuata utaratibu, nimekuoa wewe, siwezi kulinda na biashara. Mimi nakulinda wewe, si mtoto wako. Tangu lini mimi nikae nilinde mtoto?
Unanilinda mimi? Nishakwambia sitaki gugu, sitaki shida ndani kwangu. Sawa? Na anachokiongea Mary humu ndani kisikilizwe, na anachokiongea mimi kisikilizwe. Ungekuwa kweli wewe unataka humu ndani tukusikilize, ungeenda kujenga nyumba huko, ukamchukua mimi na Mary.
Kwa mimi nimegeuka, nimekuwa bushoki, si ndio?
Inawezekana pia, maana unashika mwanamke.
Oh, wewe inaelekea unajua vya kuchezea. Sasa mimi si mwanaume wa kuchezewa. Mimi ni mwanaume ambaye ni baba. Japo sijazaa na wewe lakini ni baba. Natakiwa heshima ifuate mkondo wake. Sio unakuja unatoka huko unapayuka payuka tu kama vile unanipa. Kwanza shika adabu yako.
Sasa nikwambie kitu. Mary si hayupo. Anapotoka au si hujamuona, sasa nataka nikufanyie kitu. Na wewe hapo utatoka.
Mimi.
Utatoka.
Ah, lakini si unajua kibiriti.
I love you, my baby love you.
Wewe ungekuwa unajua kupiga goti ungeenda kanisani kusali wewe.
Mama huyu nani?
Wewe unaniulizaje wewe? Yaani kwangu afu unauliza wewe huyu nani? Eh? Haya mimi nyani kasoro mkia nimevaa majani. Wewe unatakaje? Hapo nyie vitoto vya 2000 nyie kwa kuambukiza na UTI. Yaani hapo umekaa kabisa na mwanangu na si huyu nani?
Mimi simjui. Simjui mimi huyu. Ila tabia yako sijaipenda.
Wewe kijana, wewe. Wewe. Yaani simjui tabia yako sijaipenda afu unaingia ndani, yaani nini sasa unanivimbia baba?
Huyu mlevi wako mimi simjui, naomba umtoe hapo kwangu. Asinijisturb.
Wewe mwambie wewe nani kabla sijakufumua sasa. Mwambie mimi nani? Wewe mtoto wewe. Wewe. Kaa hapo wewe, mwambie mimi nani?
Babako. Babako kiaje?
Mimi ndo baba yake mzazi. Katoka kiunoni mwangu huyo mtoto ndo kazaliwa huyo sasa. Huyo anaitwa Momo, ndio jina nimempa mimi makusudi, jina la mamangu mzazi. Wewe nani hapa? Eh? Wewe nani kwa mfano?
Umesikia fasa? Jamaa kitu. Usiulize mimi ni nani, kamuulize mke wako mimi ni nani.
Ah?
Yeah.
Unaleta jeuri au sio eh? Unijui nilikotoka babu, nataka kunirudisha jela. Afu wewe unajifanyia wewe hapa mimi 35 unajua mimi kipaji babu.
Momo, usiniambie mimi ni nyamaza, huwezi kujua mimi nimetumia gharama ngapi katika nyumba hii. Kaa kimya.
Sasa hicho kiberiti hicho, ngoja nikufanyie kazi kwenye kiberiti. Maana kila siku unanitishia kiberiti kiberiti. Ngoja nikuonyeshe action hicho kiberiti.
Okay. Tuone.
Hii sio swali yako ya mtoko.
I say, Unataka kufanyaje?
Hii sio swali yako ya mtoko. Naichoma. Na nyumbani kwangu uondoke.
Ukichoma hiyo nguo, nitachokufanyia wewe mwanamke, utajuta katika maisha yako.
Cha kunifanya huna kwa sababu unaishi hapa kwa nguvu zangu. Sawa? Cha kunifanya wewe huna na sikuogopi kwa sababu upo chini ya himaya yangu mimi. Sasa nguo naichoma na kuondoka kwangu unaondoka.
Sasa sikiliza. Kabla hujachoma hiyo nguo, angalia thamani ya mjengo wako. Mimi hii nguo nimenunua shilingi 10,000, lakini thamani ya mjengo wako huu una zaidi ya shilingi 10,000. Alafu mimi sina uchungu na hii nyumba. Kaa tambua.
Kwamba ushajua huna uchungu mkono na unaondoka uondoki?
Eh?
Kwamba uondoki uondoki. Toka na nguo yako. Wewe vipi? Yaani mwanangu aondoke. Mary alipo ashiriki kumlinda. Pumbavu wewe. Jiangalie mzee sana.
Nakupenda, ukipatwa shida taja jina langu.
Kisie kisie wa mtandagala miago kunya wa mchungulila, ngoja nikusosele tata kutitie tata kutitie. Hili ndo chocho langu hili. Nikwambia hapa mtu akiniotea amefaulu.
Mjumbe! Mjumbe!
Wewe vipi? Eh? Una hema shida nini?
Shikamoo mjumbe.
Katika hali kama hiyo hakuna shikamoo, wewe niambie shida nini? Eh?
Mjumbe. Mimi nilikuwa kule bwawani.
Ehe.
Kwa bwawani?
Ehe.
Nilikuwa naoga. Sasa kwenye kuoga.
Wewe nisikize nikwambie. Kwanza kwa jinsi unavyoonekana wewe kwanza ni raia wa kijiji hichi. Una nida wewe?
Ndio, mjumbe.
Eh? Una nida?
Ndio.
Mbona unaonekana kama Mkenya? Eh? Nitakufungulia mashtaka.
Mjumbe samani.
Ehe.
Nimekuja hapa kwa kuna shida. Nilikuwa bombani wapi kule? Tunachota maji kule kwenye bwawa letu lile pale. Sasa kaja rafiki yangu. Alipokuja tulikuwa tunapiga story tu vizuri. Tulipokuwa tunapiga story vizuri, kaja na mwingine.
We tulia. Mjua mpo kwa mjumbe hapa, mpo kwa mjumbe hapa sawa? Wewe na wewe naombeni mtulie. Kila mtu anielezee shida zake mmoja mmoja, sawa? Wewe tulia, naomba nielezee huyu. Wewe. Ehe, endelea wewe kwamba nini?
Nilipokuwa nachota maji.
Wewe.
Hapo akanipiga huyo na mwenzie akanitupia ndoo. Akaanza kunipiga.
Kwa hiyo umempiga mwenzio au sio? Kwa hiyo wewe bondia sana, si ndio eh? Unaweza kupigana na ukuta? Eh? Unaweza kupigana na ukuta, naongea na wewe. Kwa sababu wewe unaonekana unamnyanyasa mwenzio kwa sababu huyu mwembamba. Wewe ngumi yako nzito, yule pale ngumi yake nyepesi. Sasa wewe kwa nini unampiga mwenzio?
Nyali yangu, nyali yangu, ae, nyali yangu, eh. Ya tetela nyali yangu, nyali yangu, elea, nyali yangu, elea, ya tetela nyali yangu, yangu mama, elea, nyali yangu, elea, ya tetela nyali yangu.
Mama.
Eh?
Naomba hela ya tusheni.
Unataka hela tusheni? Shilingi ngapi?
5,000.
Ah! Jamani, 5,000 mbona hela nyingi? Ilikuwa tusheni shilingi 1,000, imegeuka nini jamani? Mbona imekuwa hela nyingi hivyo 5,000? Na mwalimu nani huyo?
Mwalimu Upande.
Ah, Mungu wangu jamani. 5,000 mbona jamani, hali ya maisha ni ngumu. Unatuambia tena shilingi 5,000, ilikuwa shilingi 1,000. Eh? Haya 5,000 hiyo nipe mchanganuo kwanza.
Yaani 2,000 ya kula, afu 3,000 ya mwalimu.
Ah! Dani? Dani?
5,000 nyingi sana mwanangu. Sasa sikiliza, mimi nitakupa hiyo shilingi 5,000. Lakini ukazane kusoma mwanangu, umesikia? Ukazane kusoma. Jamani, mbona hali ni ngumu? Ina maana hawaioni? Hali ni ngumu sasa hivi, jua kali, hali imekuwa mbaya kimaisha. Maisha yenyewe ni magumu. 5,000, 3,000 kweli? Subiri, subiri hapo ngachukue hiyo hela. Jamani, jamani. Haya maisha hapana tu macho kwa kweli. Sasa Dani, umesikia? Chukua hizi 2,000 za kwako. Hii 3,000 kampe wewe mwalimu huyu. Kazana kusoma Dani. Umenielewa? Unaona mama yako anakutupa hela mimi namna hii. Haya, kazana kusoma. Wai, usichelewe kurudi. Sio tena ukitoka huko unaenda kwenye mpira utanitibua. Haya, kimbia wai. Hey, jamani, mbona maisha magumu hivi hao walimu jamani? Watu hurumie, hali ya maisha ni ngumu vibaya mno jamani. Jamani, hapana. Mwisho itakuwa shilingi 10,000 sasa. Nyali yangu, nyali yangu, ale, nyali yangu, ale. Yatetela nyali yangu, nyali yangu, ele, nyali yangu, ele. Yatetela nyali yangu, nyali. Wewe vipi? Feti. Tatizo nini? Mbona uko hivi? Mwengo yo yo. Kelele gani? Ongea. Niki.
Mama.
Hebu ongea bwana, unanitisha mimi. Mwana wangu, Niki.
Unajua nini mama?
I love you, my baby, love you. I love you, my baby, love you.
Mjumbe sikia. Huyu hapa sijampiga. Na wala hajapigwa.
Kumbe
ipo hivi. Huyu hapa ameshindwa kuongea kweli. Tena huko kae kimya, atapita na kichwa chako.
Wewe mwambie ukweli sasa, niambie nini shida?
Mjumbe huyu hapa. Huyu hapa mjumbe kikweli hajasema ukweli. Huyu hapa anatoka na mwanaume wangu mimi. Ndio anatoka na mwanaume wangu mimi.
Kibao kama hichi kinatoka na mwanaume wako?
Ndio.
Basi kuna vitu haumpi mwanaume wako. Vitu kama hivi unampa?
Hivyo mjumbe ukoje? Huyu anatoka na mwanaume wangu.
Sawa, ndio kuna vitu unaweza kawa umpi, kuna vitu unampa.
Mjumbe kila kitu nampa. Sema huyu hapa anatoka na mwanaume wangu. Baada yule mwingine naye nikimpata, tapita na kichwa chako.
Basi wewe kwa nini unatoka na mwanaume wa mwenzio?
Mimi mbele yako. Mimi hata simjui mume wake, sijatoka na watu na mume hapa kijijini.
Jamani, naomba ngoja. Sawa, naomba msikilize wewe. Unaonekana kabisa kwamba wewe unamsikilizia. Wewe una nguvu sana. Wewe una nguvu sana.
Mjumbe nisikilize. Wewe si mjumbe wa kijiji? Naomba unisikilize. Huyu hapa anatoka na mwanaume wangu. Tena sio kutoka na mwanaume wangu kutu. Na hiyo sura yako ninavyoiona ni kama uliachishwa ziwa na miezi 6. Na sio miezi 6 tu, inaonekana hata ujiwalisho umeusikia kwa jirani. Sasa sikia mimi nitakukomesha.
Ngoja, si una nguvu kweli? Nisubiri hapo hapo, sio kitu chochote. Kitu kama hivi.
Huyu mjumbe vipi?
Tulia. Shika. Unaweza kuitumia?
Ndio.
Mpige. Si kwa una nguvu wewe. Mpige.
Mjumbe!
Mpige. Wewe mkulia wewe. Wewe nakimbia toka hapa pumbavu wewe. Hii mkulia huyo.
Takuua nakwambia nikikushika takuua mwanamke takuua. Na wewe mwanzio nikimshika naye anapita na kichwa chake. Wewe mjumbe si unamsaidia? Au nikuvuruga wewe? Sikia mjumbe, mimi mwanaume namhudumia. Hata sio mtetea, mimi ni chizi niliotoka Mirembe, nikaacha mashuka nikatoka na vyeti vya daktari, unanielewa? Nitakunyoka wewe mwenyewe mjumbe, nitakukomesha. Na naondoka nikikurudia.
Ile juzi ile nilipoenda kisimani. Jana nilikutana naye.
Uka muke. Hebu nieleze.
Kuna kijana nilikutana naye juzi nilipoenda kisimani. Nikatokea kumpenda mama. Akaniambia leo nikutane naye tuongee vizuri, lakini leo nilivyoenda. Akasema hanipendi. Kasema eti mimi naukoma, mimi mama mimi nakomwe. Ati ni mashavu makubwa.
Feti, naomba unisikilize. Huyo kijana anaitwa nani?
Anaitwa Melody mama.
Melody eh?
Sasa sikiliza mwanangu, naomba msikilize kwa makini. Huyo kijana mimi anijui mtaani hapa. Mtaa mzima huwa ananifahamu mimi Bibi Manjali ni nani. Hanijui huyo kijana. Atakuja yeye mwenyewe hapa. Mwanangu mimi una ubaya gani? Koma liko wapi hapa? Mwanangu umeumbika vizuri, miguu mizuri, umbo zuri. Anakwambia unakoma wewe. Alikutakaje wewe akakukataa? Sasa sikiliza Feti. Naomba unisikilize kwa makini mwanangu. Wala usiwe na tatizo. Huyo atakuja kwa miguu yake miwili hapa. Sasa naomba kae hapa mlangoni. Kwanza nataka kuuliza kama hivi wewe alikushika mikono huko unazokutana?
Ndio, tulisalimiana vizuri tu mama.
Vizuri na mikono kabisa.
Ndio.
Hebu tuone mikono yako. Aha. Kaa katikati hapo mlangoni.
Hapa.
Hapo hapo kaa chini. Anachezea mimi ni Bibi Manjali. Aulize mtaani hapa. Na huyu kijana si katokea Kongo, katokea nchi gani? Tulia. Ngoja. Hakuchezea mimi hapa. Nataka kumchezea mwana wangu, mimi kuchezea chezea bure nataka. Eh? Unataka kuchezea mwana wangu nenda. Wewe! Hey. Takuchezea nanga mimi. Fikicha. Fikicha. Tupa nyuma hapo. Nakucheza mimi ndo Binti Manjali bwana. Wewe! Nimuka. Ingia nyumba humo. Na kuondokea kuelekea nyumba. Ingia ndani. Ingia ndani. Upavu kabisa. Nataka kumchezea mwana wangu mimi nenda eti mbaya mbaya. Alinitakia nini anaongea mbaya? Wewe! Hey. Anataka kunitania mimi huyo. Yaani huyu nakwambia namuonyesha kijiji kizima yule atamtambua mimi Binti Manjali. Mwanangu mbaya. Ana wazimu kweli huyu. Na hey. Nakamsubiri nifanye kazi. Ngoja nifanye kazi mimi. Akishachanganya kichwa changu. Wewe Feti!